Hello guys, karibu katika chaneli yako ya MT1 na imani wewe ni mzima wa afya. Leo hii nitakufundisha jinsi ya kupata subscriber kwa kutumia nguvu zako mwenyewe.
Tukiangalia kwa jicho la diplomasia.
So kitu cha kufanya hapa, utajiunga kwenye magrupu ya WhatsApp.
Diplomasia maanake kubwa sababu
Magrupu yako ni kama haya hapa yafuatayo.
tunaelekea kwanza ili sera ya mambo ya nje ya Tanzania.
Utafungua WhatsApp yako kama hivi.
Kwa sababu sera ya mambo ya nje ya Tanzania maanake ni upanuzi wa sera yetu ya ndani. Tunasema sasa tunataka kujipambanua vipi kwenda nje,
Magrupu ya WhatsApp haya hapa.
na sera ya mambo ya nje ya Tanzania inalenga katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchumi wake, na maslahi ya Tanzania katika siasa,
Haya magrupu yanaitwa sub for sub. Haya magrupu yanaweza kukusaidia kuongeza subscriber wako, viewers na kuongeza na like. Haya magrupu. Kwa hiyo guys, cha kufanya una open group moja kwa mfano kama ile hapa.
Sasa katika kufanya hivyo, maanake ilitupa nguvu ya kushirikiana, tukaanza kupunguziwa vikwazo na kuweza kushirikiana kwa namna
Unaliopen. Unaliopen na subiri ifunguke.
na jinsi kwamba inaangalia sasa
Ile hapa naona watu wanatuma link. Kwa mfano ni hii hapa link
ambavyo ni tafsiri kwa maana ya nchi, kwa namna ambavyo
hii hapa. Kwa mfano hii hapa ndio link yangu, na icopy na kuipaste hapa naituma.
kukaribisha wawekezaji tumeruhusu mataifa mengine, watu wa mataifa mengine waje wazalishe, waje wawekeze, walete mitaji yao.
Nikishaituma naandika sub sub,
Na kwenye kufanya hivyo, maanake kwanza unakuwa umetoa fursa za ajira na biashara kwa mataifa yale, lakini pia kwa watu wako ndani.
naandika sub for
Kwa kufanya hivyo ndipo ambapo
sub,
pataanzishwa viwanda,
unatuma kwenye group.
shughuli mbalimbali za kiuchumi na kwa maana ya wananchi wako wanapata.
Kisha ukishamaliza unatuma link yako.
Kwa hiyo hii
Ukishatuma kwenye link yako watu watakufuata tu,
ndio inakuja kwenye
au unaingia kwenye hizi namba hizi hapa,
tunakuwa na uchumi unaoingiliana na watu wengine, tunafungua milango ya kufanya biashara.
unaweka hapo, unaweka, unatumia SMS, unamwandikia sub
Sisi tunajua baadhi kwa maana kwamba kuna kipindi tumenunua sana bidhaa kutoka nje ambazo tulikuwa tunazalisha, na kwa kufanya hivyo, maanake jumuiya ya kimataifa ikapata kwa sababu bidhaa zake zimeingia, tumezinunua, tumezitumia.
for sub, unamtumia link. Ukishamtumia link, yeye akiwa online lazima atakwambia start.
Sasa imetupa nguvu, hatimaye sio imetupa nguvu.
Kwa hiyo yeye atasabu kwake, wewe nawe utasabu kwako, yaani mtafanya sub for sub.
Kidiplomasia,
Kwa hiyo una uwezekano wa kufikisha subscriber 1000 kwa haraka zaidi, na hii njia ni nzuri sana,
kwa watu wa imetupa fursa ya kupata teknolojia, imetupa fursa ya na mataifa mengine, lakini sura heshima nyingine, na hivyo kufanya sisi kupata fursa za kwenda kwenye nchi kufanya biashara na kufanya shughuli diplomasia.
na hii njia inaweza kukusaidia kupata viewers wengi na kufikisha viewers 4000 ili uweze kulipwa katika channel yako. So guys, asante kwa kunisikiliza
Kwenye uchumi wa diplomasia,
na uendelee kunifuatilia ili upate maujuzi zaidi.
maana yake sisi Tanzania tumeshikamana, tumefungamana na chumi nyingine za nchi nyingine, na sisi watu wetu na uchumi wetu tunaendelea kukua na kufanya biashara.
Asanteni.
Sawa. Jamani, duniani.